Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amelivunja baraza lake la vita ambalo husimamia operesheni za kijeshi huko Gaza. Mapigano yanaendelea pia kuripotiwa katika ardhi ya Palestina, huku idadi ya vifo pia ikiongezeka. Taarifa ya kuvunjwa kwa baraza hilo la vita la Israeli lenye wanachama sita imetangazwa na msemaji katika ofisi ya waziri mkuu David Mencer. Hatua hii inakuja baada ya kujiondoa kwa mbunge wa upinzani Benny Gantz, ambaye kwa wiki kadhaa sasa amekuwa akimlaumu Netanyahu kuwa ameshindwa kuwa na mpango thabiti katika vita vya Gaza. Maafisa wa serikali ya Israeli waliozungumza kwa sharti la kutotajwa majina yao wamesema kwa sasa Netanyahu, ambaye amekuwa akikabiliwa na shinikizo la ndani na hata kimataifa, atakuwa akifanya majadiliano kuhusu vita hivyo na kundi dogo la mawaziri, akiwemo waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant. Kwa miaka mingi Ben Gantz amekuwa mpinzani mkuu wa Netanyahu na alikubali kujiunga na serikali yake kama ishara ya mshikamano baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka jana, lakini amechukua uamuzi wa kujiondoa akisema hafikiani na maamuzi ya Netanyahu katika vita hivyo. Benjamin Netanyahu amekuwa akitaja kuwa hatua zote anazochukua ni kwa manufaa ya taifa la Israel. Wakati huo mapigano yanaendelea kuripotiwa huko Gaza, makumi ya watu wamearifiwa kuuawa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Wizara ya afya eneo hilo inayodhibitiwa na kundi la Hamas imesema watu 37,347 ndio tayari wameuawa tangu kuanza kwa mzozo huo. Aidha, Israeli imesema itakuwa ikisitisha mapigano kila siku kwa saa kadhaa katika eneo la kusini mwa Gaza ili kuruhusu usafirishwaji wa misaada ya kibinadamu. Msemaji wa taasisi za kiraia za Israeli katika maeneo ya Palestina, Shimon Freeman, ameeleza hivi: Israeli imeendelea kuboresha uwezo wake wa kufanya ukaguzi wa kiusalama kwa shehena za misaada ya kibinadamu na hakuna kikwazo chochote kinachozuia misaada hiyo kufika inakohitajika. Changamoto iliyosalia ni kwenye usambazaji. Tuna uwezo wa kukagua idadi kubwa zaidi ya misaada ya kibinadamu kuliko ile inayoweza kusambazwa na Umoja wa Mataifa. Lakini shirika la kimataifa la kuwahudumia wakimbizi la Kipalestina UNRWA limesema Israeli imeendeleza mashambulizi yake eneo hilo na hususan huko Rafah. Katika hatua nyingine, mjumbe wa Marekani mwanadiplomasia Amos Hochstein yupo Israel na baadaye ataelekea Lebanon ili kujaribu kutatua kwa njia ya mazungumzo mzozo unaotokota kati ya jeshi la Israel na wanamgambo wa Hezbollah ambao wamekuwa wakishambuliana katika eneo la mpakani kati ya mataifa hayo mawili. Wakati huo, ripoti ya Tume Huru ya Uchaguzi ya Umoja wa Mataifa imesema Israeli imetenda uhalifu dhidi ya binadamu Gaza, ikiwemo maangamizi, na kwamba Israeli na makundi ya wapiganaji wa Kipalestina wote wametenda uhalifu wa kivita. Ripoti hiyo ya Tume Huru ya Uchaguzi ndiyo uchunguzi wa kwanza wa kina wa Umoja wa Mataifa katika matukio ya kivita yaliyozuka tokea Oktoba 7 mwaka jana. Imebaini kuwa Israeli imetenda uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na ukiukwaji wa sheria ya kimataifa ya ubinadamu, kwa kifupi IHL, na sheria ya kimataifa ya haki za binadamu IHRL. Ripoti hiyo inabainisha mashambulizi makubwa au ya kimfumo yanayolenga raia katika ukanda wa Gaza na kuongeza kuwa tume ya uchaguzi ilibaini kwamba uhalifu wa maangamizi dhidi ya binadamu, mauaji na mateso ya kijinsia dhidi ya wanaume na wavulana wa Kipalestina, uhamasishaji wa nguvu na mateso ya utendaji wa kikatili. Israeli imepinga mahitimisho ya ripoti hiyo ya kuishtumu tume hiyo ya Umoja wa Mataifa kwa ubaguzi wa kimfumo dhidi yake. Vita hivyo vilizuka baada ya shambulio lisilo kifani la Hamas kusini mwa Israeli Oktoba 7 na kusababisha vifo vya watu 1194, wengi wao raia, kulingana na takwimu rasmi za serikali ya Israeli. Tume imebaini kuwa katika shambulio hilo wanachama wa matawi ya kijeshi ya Hamas na makundi mengine ya wapiganaji wa raia wa Palestina walitenda uhalifu wa kivita pamoja na ukiukwaji wa uvunjaji wa sheria za kimataifa za kiutu na haki za binadamu. Tume hiyo ya kihistoria iliundwa na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa Mei 21 mwaka 2021 kuchunguza madai ya kiukaji wa sheria za IHL na IHRL nchini Israeli katika maeneo ya Palestina. Tangu Oktoba 7, tume hiyo ya wajumbe watatu imejikita kwenye vita vya Gaza kati ya Israeli na Hamas.